Msiba kwetu hatuna sababu
Kumbe
hatuna msiba, walopagawa wengine, ila si hatujapagawa sisi. Kwa kusema kweli hatujaanza vizuri, na hapa katikati kumetokea mambo mengi sana, na hatujajimwambafai kama wanavyojimwambafai wengine, ila rekodi yetu ya kuwa nafasi ya tano iko pale pale. Kwa hiyo wengine kwa sababu wanatafuta nafasi yetu, ndio maana wamemfunga Mwarabu Anguruka wametamba, na wala sisi tulivyoenda kule hatukusema kwamba sisi kwa sababu tume na Mtibwa sisi tumeenda kucheza mechi, na leo kila mtu kaona, kila Mtanzania au kila Mwafrika anaangalia mpira kaona kwamba timu yetu maingizo yaliyoingizwa sio magumashi. Lakini la pili, wameona kwamba sisi tumeonyesha kwamba sisi nafasi ya tano, leo tumecheza na mtu kwa nafasi ya tatu, sisi ya tano. Kwa hiyo leo tumecheza watu watano bora. Kwa hiyo matokeo yale kwa upande fulani tumefungwa tukatai, lakini tuseme wana Simba tusikate tamaa, safari ni ndefu. Simba imeanza 36 leo 2026. Kuna mishale mingi sana tumepitia hapa katikati. Hii mishale tuliopitia katika mashindano haya leo ndio tumeweka rekodi, haijawahi kutokea. Ila niwaambie timu yetu ikitulia vizuri, kiko kitu kimetengenezwa na tumekiona.
Kwa namna ambavyo wamecheza dhidi ya Esperance.
Kwa sababu kila mtu tumeona basi yake. Mimi katika mtu mmoja hapo ambao nilisema kusajiliwa Dickson Kibabage hata likava nafasi ambayo Mligo alikuwa anacheza, inawezekana Mligo alikuwa zaidi, lakini nimemuona Kibabage kacheza vizuri, niseme tu dogo respect kwake, kajitahidi kupambana, alikuwa anapandisha mpira, alikuwa anakuja nyumba kulikava. Lakini ukiachilia hilo, nimemuona Chama amecheza Fuse alochomoa akaichomeka tena, tumemwona alichokuwa anakifanya, sababu baada ya kuondoka namba 10 yeye kuna fuse alikuwa kaitoa, lakini baada ya kurudi fuse yake kaichomeka tena, tumeona vitu alivyokuwa anavifanya. Agei winga ameingia, tumeona kuna kitu tumeona ambacho anacho anaweza akatuofa. Wana Simba, mashindano ya klabu bingwa ya 2025 26 sio mwisho wa mashindano mengine. Leo tumeongeza wachezaji kwenye kikosi chetu, tumemwona goalkeeping wetu, golikipa mzuri sana Pinpin Camara yuko nje, lakini golikipa wetu tumemuona kazi aliyoifanya. Bado tuwape muda, nasema tuna mechi dhidi ya Esperance Tanzania, lakini kwetu tunaenda kuangalia kikosi chetu kinajengwa kwa mazingira gani, then tutakaporitani tena kwenye mashindano mengine makubwa, na uhakika tutafanya vizuri, kwa sababu ligi hii tunachukua.
Kwamba mnajitoa kwenye kutinga robo finali.
Hapana, tunacheza kujitoa sio kweli. Bado tuna mechi tatu, tuna mechi nyumbani mbili, tuna mechi ugenini moja. Tunaweza tukapata matokeo mpira mpaka mechi itakayokuja. Kama tukipoteza hapo tunaweza tukapata mwelekeo, lakini bado tuna mechi dhidi ya Esperance. Tukipata matokeo na inategemea mechi zingine. Sasa hivi na sisi kuna mwaka juzi jamaa walichukua kalkuleta, sisi tunachukua biki na daftari, tunapiga hesabu zetu mpaka tujue mechi ya Esperance na Simba Tanzania itakuwaje. Hapo ndipo tutajua mwanga. Lakini niwaambie wana Simba, kwenye ligi watu watalamba sana kwa ile Libasa Gwei. Nimemwona Chama jinsi alivyocheza yule dogo Kibabage kule. Mi nasema tufanye subira. Kama timu ilianza 36 tukavumilia mpaka leo 2026, kuna vizazi vingi vimepita hapa katikati. Simba ilipanda ikashuka, ilipanda ikashuka, na uhakika kabisa kikosi kinachosukwa Simba tutapata starehe.
Simba mpya amepatikana.
Kuna matarajio. Ujue mechi zetu za mwanzo zilikuwa zikichezwa hauoni kama kuna kitu Simba wanataka. Tumecheza dhidi ya Mtibwa tumepata sare, kila mwana Simba kalalamika, wachezaji hawaonyeshi. Leo tumeona kuna kitu wanachokihitaji. Kwa hiyo hata sisi nafsi yetu, hata tumefungwa sisi hatujavimba kwa sababu tumefunga Mwarabu Anguruka. Golikipa ametoka kwenye timu yao yule nani
Kasali Mamadou.
Yule wa Waarabu Anguruka Mashujaa, nani anaitwa yule Johola, umeelewa eh? Sisi tulijua kabisa mashindano yale ni magumu na tulijua kabisa leo mechi kuna 50-50 inaweza tukapata matokeo au tukapoteza mchezo, ila malengo yetu leo ilikuwa kushinda au kutoka sare. Tumepoteza mchezo, ila kila mtu kaona hatujaingiza madarasa, tumeingiza watu wa kazi. Nadhani leo umeona tofauti ya Libasa Gwei kwa dakika alizocheza na tofauti ya Mlasenene Okelo. Nadhani umeona iko kitu.
Yaani kwa kifupi sasa hivi ni kwamba mmelamba dume kwenye
Huwezi kula senene ukawa na nguvu.
Inabidi
Ukila senene Unafungulia koki, unamwaga maji. Umeelewa vizuri? Ila Libasse Gueye hadi senene anakula vitu vinavyohitajika, ndio maana timu yake ya taifa imebeba CHAN, imebeba AFCON kwa sababu wanajua maana ya mpira, wanatengeneza mtu katika mpira. Leo wings ya Libasse Gueye huwezi kufananisha na wings ya Starboy wa Uganda hata siku moja, huwezi, hakuna kitu kama hicho. Kacheza karibia dakika 80, kafanya nini?
Starboy.
Libasse Gueye alikuwa anakuja anarudi anazuia upande wake. Baada ya yeye kuingia kulikuwa kuna nafuu, alikuwa anakuja anakaba, anapandisha mipira, anadribu, anaenda anawachukua watu wawili watatu, wanaenda kumkata karibia kwenye V ya box, inapigwa faulu, watu wanakosa, wanaanza tena, ana defense vizuri. Ile ndio tunataka tuwaambie wana Simba, mechi inakuja Benjamin Mkapa dhidi ya Experience. Ndugu yangu Ahmed alisema kama moyo wako wa plastiki lipia kingamuzi, kama una roho za paka kama sisi, tukutane Benjamin Mkapa.
Na unaungana naye na ile kauli.
Tena mimi na, kwa sababu gani mpira una matokeo tofauti? Mimi unaona naishi. Kuna siku nyumbani kwangu sili chakula kabisa, nakunywa maji na lala. Kuna siku nagonga chipsi kuku, kuna siku nagonga pilau la kuku, kuna siku nakula ugali wa muhogo na lala. Maisha kila siku yapanda na kushuka. Leo Simba tumedrop, tumekubali, ndio maana tunafuata, kwa sababu tulichofuata logo, hatukufuata mchezaji au kitu chochote. Nimefuata logo. Logo bado haijatikitia kwenda chini, logo bado iko juu. Kwa nini niache Simba? Kwa hiyo mechi ya leo imepita, tuwaambie wana Simba, tuwaambie vijana wetu wamepambania nembo yetu. Tunahakikisha mechi ya hapa dhidi ya Experience tunapata matokeo. Kwa yoyote atakayezungumza anapoteza muda, si hatuna muda wa kuzungumza nao kwa kupoteza muda. Simba kwa sasa tunatengeneza kosi la mauaji, ndio maana kwenye dirisha dogo tushatia watano na bado wawili tunatia saba. Wewe hivi wewe usituki hiyo hiyo. Tumeuza wawili zaidi ya bilioni 6, Steve Dibese na Jean Charles Ahoua, tena kwa faida, hatujawatoa bure, tumewauza kwa faida, tumeleta watu wengine. Kuna vyuma viwili vitatangazwa na hisi mechi ya hapa, hivyo vyuma vitakuwepo. Tukutane kwenye ligi ya Tanzania bara, ligi ya Magumashi, ila si tutawatwanga. Refa atakataa, tunaanza tunapiga lingine, refa atakataa, tukipiga goli tano atakubali mbili, tutapata pointi tatu.
Kusikia ukiwasifia viongozi kwamba wamekwenda kurekebisha pale ambapo palikuwa panavuja.
Viongozi bado wametetereka kwa sababu Simba ina pande hizo. Leo kuna makamanda wamekabidhiwa lile jukumu, wako Tunisia sasa hivi, wenyewe wanajijua wao ndo wamefanya mpaka Simba tumekuwa katika level hii. Kuna watu wameenda Tunisia, sisi tunajua, hatutaji kwa sababu wale watu ni hatari. Kuna vyuma vimeingia pale, vimeshirikiana na watu ambao walikuwa wana uchungu na Simba walikuwa ndani, ndio maana umeona mafanikio yale. Kuna vyuma viko Tunisia kule, wewe kesho nenda airport au kesho kutwa kaangalia, kuna watu wanateremka pale wawili, hatari sana. Hawa watu wakiwa katika kwenye ile cabinet ya klabu ya Simba, Simba uwaga hatutokage kinyonge.
Kiufupi sasa hivi kwenye uongozi kumenyooka na hamna mashaka kutokana na uwepo wa hao watu wawili.
Latifa, wewe unataka kunifatafata ili mradi ujue kwamba nazungumzaje, ila mimi nikwambiaje Latifa, leo Simba imetulia na kuna watu wameongezwa katika ile ngome, ndio maana unakuta leo kila mtu katoa jasho lake. Leo umemwona Mpanzu alivyocheza. Leo kuna mwana Simba atasema Mpanzu aondoke kwa kazi alofanya, alikuwa anacheza vile. Jifunze kitu dadangu Latifa, mimi ndo nakwambia, na Simba sio mara ya kwanza. Kuna kipindi tulipoteza raundi ya kwanza, hatujafika makundi, tulilia tukafuta machozi, tukajiunga, tukaja tukacheza fainali. Kwa hiyo na hii kama imefikia hii hatua, tumecheza mechi tatu, hatuna pointi hata moja, tutafuta machozi, tutajipanga tena. Nashukuru.